Karibu kwenye channel yetu ya Nguvu ya Maono Media. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu hii pendwa, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu tunayotoa hapa mara kwa mara. Kwa siku ya leo, mada yetu iliyopo mezani, tunaenda kujifunza au kuyaona maneno ambayo yanakata hisia za mwanaume wakati wa tendo la ndoa. Kama tunavyojua, siku zote mapenzi huwa ni matamu, lakini yatakuwa machungu endapo wewe mwanamke, wewe mama utamtamkia baadhi ya haya maneno ambayo tunaenda kuyaona. Utamfanya mume wako hisia zake ziishe hapo hapo, hata kama alikuwa amefikia level gani ya mechi, lazima hisia zake zitaishia hapo hapo. Karibu ungane nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Neno letu la kwanza ni hufanyi vizuri kama fulani. Wewe mwanamke, epuka kumlinganisha mume wako na mwanaume mwingine, wala maawala wako au maex wako ambao ulikuwa nao. Epuka kabisa kumlinganisha mume wako na wanaume wengine. Kumbuka huyo ni mume wako na atabaki tu kuwa mume wako. Never do that. Never compare your husband with another man. Neno la pili, unakuta namwambia si hivyo au si hivyo. Utamfanya kwa haraka haraka apate maswali ya kwamba je, ni vipi na je, nifanyeje kama si hivi. Kwa hiyo hapo hapo kwanza unamvunja ile morali ya kwamba afanyeje. Anajiuliza nifanyeje kama si hivi, na je ni vipi? Hapo hapo unakuta hata kama alikuwa amefikia kwenye level ambayo ni nzuri zaidi kiasi gani, lazima hapo hapo hisia zitakata hapo hapo na mtabaki kuangaliana kama sanamu. Kwa hiyo jifunze kuongea maneno mazuri, maneno ya kimahaba yatakayomfanya mwanaume au yatakayoboresha hizo hisia zake. Neno namba 3 ambalo litamfanya mume wako hisia zake zikate hapo hapo, unakuta mwanamke anamwambia mi bado, tena kwa kibabe, hata bila kutumia hata ile hekima tu ya kwamba mume wangu samahani, je, unaweza ukaendelea japo hata kidogo? Wakati huo unapokuwa unazungumza, unakuwa umemwangalia, yani umemtizama kwa hisia fulani tu, kwa hata yeye lazima tu utamvutia kwanza, kwa sababu hujatamka kwanza kibabe mi bado, hapana. Umesema samahani mume wangu. Kwa hiyo jamani, wanawake tujifunze kutamka maneno mazuri kwenye tendo la ndoa. Huwa yanatoka sauti nyororo na sauti nzuri ya romantic siku zote. Kwa hiyo jaribu hata kutumia sauti ya kiromantic, sio sauti ya kibabe. Je, unaweza ukanikumbatia kidogo? Unajua siku zote wanasaikolojia wanasema mwanamke ukimkumbatia japo hata kwa dakika 2 anatokea kuamini. Unaona hapo pale ulivyomwomba kwamba je, mume wangu unaweza ukanikumbatia japo hata kwa dakika 2 tu. Ina maana hata ile sauti tu kwanza itamvutia. Zile hisia hata kama zilikuwa zimetoka mara moja, hapo hapo zitarejea tena na mechi itaendelea. Kwa hiyo tujifunze jinsi ya kuongea na wanaume zetu wakati wa tendo la ndoa. Neno la 4 ambalo litamkata hisia mume wako haraka sana wakati wa mechi inaendelea ni mimi sipendi hivyo unavyofanya. Haraka haraka anapata maswali kichwani mwake ya kwamba je, unapenda nini? Na je, unajenga picha gani? Au Ujiulize kwamba wewe mwanamke unajenga picha gani ndani ya kichwa cha mume wako. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba unajenga picha ambayo ni mbaya kwa mume wako, kwa sababu anabaki kujiuliza kwamba je, wewe huwa unapenda nini? Na huwa unapenda na nani? Kwa hiyo mwanamke, jifunze kutamka maneno mazuri, maneno ya kimahaba, maneno ya kiromantiki ambayo yatamfanya mume wako aendelee kujifeel au kujiona kwamba yupo na mume, yupo na mke wake. Neno namba 5, mimi sishikwagi hivyo. Hapo moja kwa moja mume wako anapata swali kwamba je, huwa unashikwagaje? Na ni nani huwa anakushika? Na ni kwa wakati gani au ni muda gani? Kwa hiyo hakikisha wewe mwanaume, wewe mwanamke, unapokuwa una sex au upo kwenye tendo lenyewe na mume wako, hakikisha usimpe maswali ambayo yatabaki kichwani mwake bila kuwa na majibu. Neno lingine la 6, usiniguse hivyo. Moja kwa moja mume wako anapata swali ya kwamba je, unataka ni uguswe na nani? Kama sio yeye mume wako, nani mwingine atakugusa? Hilo ni swali ambalo ni haraka haraka linaingia kichwani mwa mume wako ya kwamba huyu anataka aguswe na nani kama sio mimi? Je, mimi ananichukuliaje? Tayari kuna hadhi ambazo mume wako anaona kama umemshushia. Kwa hiyo hakikisha mwanamke usitamke, usiwe kiroporopo wakati wa tendo lenyewe. Mwache mwanaume afanye manjonjo yake. Mwache mwanaume ajimwae mwae kwa sababu ndo muda wa. Na kumbuka huo mwili unakuwa kwake. Kwa hiyo acha tu autumie anavyotaka. Usiniguse hivyo, unataka amguse na kama sio wewe mume wake, kama sio wewe mke wake, unataka amguse nani? Kwa hiyo wewe mwanamke, wewe mwanaume, hakikisha usiwe na maswali ambayo utayajenga ndani ya mume wako au ndani ya mke wake ya kwamba itakuwa hayana hata majibu yake. Na neno la 7, hivyo unaniumiza. Sasa wewe mwanamke unavotamka hilo neno hivyo unaniumiza, mume wako kwanza haraka haraka anajiuliza, je, ni nani ambaye huwa hakuumizi? Na je, amekuumiza wapi? Na je, amekuumiza labda mguu au mkono? Au unampa maswali mengi zaidi ambayo anayatafutia majibu yake hayapati. Kwa hiyo wewe mwanamke, epuka kutamka haya maneno, epuka kabisa. Na neno namba 8 ni mimi nimezoeaga hivi. Umezoeaga hivi? Neno la kwanza, swali la kwanza ambalo anajenga kichwani mwake haraka haraka kwamba je, umezoeagaje? Na umezoea wewe na nani? Na kama sio yeye, je, kuna wengine umezoeana naye au umezoeana nao? Kwa hiyo haraka haraka anajiuliza, au ninapoendaga kazini kuna watu huwa amewazoea zaidi ya mimi. Kwa hiyo mwanamke, epuka kabisa kutamka maneno haya ambayo yataivunja hisia, yataivunja, yanaweza kapelekea hata kuvunja ndoa yako. Kwa hiyo epuka kabisa, jifunze maneno mazuri, jifunze maneno ya kiromantiki, jifunze maneno ya mahaba ambayo yataboresha hisia ya mume wako, sio kukata hisia ya mume wako. Mwisho, asanteni kwa kunisikiliza na karibu kwa kipindi kijacho.